Kwanza nishukuru kualikwa kwenye panel hii, lakini pia nishukuru kwa swali, na nikijibu swali lako kwamba we ready to invest in education, niseme ndio, yes, we are ready to invest in education. Na kama nilivyosema kwenye hotuba yangu kwamba ni kuwekeza kwenye education peke yake au kwenye elimu ndio kutafanya tujenge society, vijana ambao watakuwa wanajielewa na kujua nini wanapaswa kufanya kwenye nchi zao na hatimaye bara lao. Labda niseme uzoefu wetu Tanzania, tuko tayari kuwekeza kwenye education na tumeanza na early child education au elimu ya awali, ambapo elimu ya awali zamani ilikuwa ni kama sehemu tu ambazo labda wachimba madini, wakulima wanaweka tu vibanda na kuwafanya watoto wao wasome pale. Lakini kama serikali tumeona hiyo opportunity na sasa tumejenga shule za kisasa kabisa ambazo watoto wale sasa wanasoma, na ni watoto wa kuanzia miaka 2.5 mpaka miaka 5, sababu miaka 6 anaanza kuingia primary education. Lakini pia tumetumia fedha nyingi kuwekeza kwenye shule za msingi. Kama nilivyosema, population ya Tanzania ni kubwa na inakuwa kwa kasi. Kwa hiyo kila mwaka tunatumia fedha nyingi kuwekeza kwenye kujenga shule zaidi za msingi, lakini vile vile za sekondari. Lakini pia katika kuwekeza kwenye education tuna level ya sekondari ambayo inaanza kwenye form 1 mpaka form 6, na kwenyewe kwa sababu elimu ya msingi inatoa watoto wengi, lazima sekondari nayo itapokea wengi. Lakini pia tumewekeza kwenye vyuo vikuu. Tanzania ina vyuo vikuu kama 52, 30 ni proper vyuo vikuu na vilivyobaki ni vyuo vya kati au colleges ambazo zinafundisha mambo tofauti tofauti, hasa mambo ya teknolojia. Lakini katika kuwekeza education tunaangalia pia sasa sifa za walimu. Kwanza wingi wa walimu. Tunaangalia teachers students ratio. Kusema ukweli bado tuko nyuma. Tunajitahidi kuajiri, lakini bado kutokana na wingi wa watoto bado tunapambana. Lakini tunaangalia pia uwezo na sifa za walimu katika level tofauti. Wale wanaosomesha early child education, wanaosomesha primary na wanaosomesha sekondari, kuwajenga katika maeneo yao, vivyo hivyo vyuo vikuu. Lakini tunaangalia pia mazingira ya elimu, na kwenyewe nako kuna cost implication, pesa nyingi inatumika kwenye kujenga mazingira ya elimu ili mwanafunzi awe na raha na mwalimu awe na raha kusomesha. Kubwa tunaloliangalia mbali ya ujenzi wa madarasa, lakini usafi wa mazingira, water and sanitation katika maeneo ya shule. Kwa muda mrefu nyuma, watoto wa kike ambao walishafika umri wa kuvunja ungo kuwa wakubwa walikuwa wanakimbia shule kwa sababu mazingira hayakuwa mazuri kwa wao wakati wa haja zao kujisafisha na mambo mengine. Lakini sasa tunajenga vyoo vizuri, tunapeleka maji maeneo ya shule, tumeweka mazingira mazuri kiasi ambacho wasichana wakati wote wapo shuleni. Lakini jengine katika kuwekeza kwenye elimu, nilisema mapema, kwanza watoto wetu kuanzia elimu ya awali, early child education, mpaka secondary school form 6 before entering university, hawa wote wanakwenda elimu bila malipo, hawalipi. Lakini wanapokwenda university na vyuo vya kati, tuna mfuko maalum wa maendeleo ya elimu ambao wanafunzi hawa wanakopeshwa na wanakwenda kujisomesha. Watakapopata ajira ndipo wanaporudisha hizo fedha. Lakini katika bajeti iliyopita ambayo tunaitekeleza mwaka huu, tumeondosha pia ada kwenye vyuo vya ufundi na mafunzo ya amali, ili wanafunzi zaidi waingie wasome elimu ya ufundi, tuwajenge Na uwezo wa kufanya kazi, uwezo wa kuajirika ili waweze kwenda kwenye masoko ya ajira. Asante sana.
Thank you, thank you, thank you, Your Excellency. As a follow-up question, I recognize that I may cover some of the things that you've already covered. That's okay, you can skip them. But in addition to what you have said and your commitment around girls, I wanted to focus a little more on what policy actions you are going to be taking to create an environment where youth can flourish, where that child, that girl, that boy does not feel the need to cross that dangerous sea into Europe and decides to practice their entrepreneurship here, like we heard from the Deputy Prime Minister.
Asante sana. Ni kweli kwamba katika kuwafanya watoto wetu wapende kukaa nyumbani, kama ilivyosema, la kwanza tunawaingiza kwenye vocational training and vocational studies, mafunzo ya amali na mafunzo ya ujuzi, ili wawe na skills. Na tunaangalia mafunzo ya amali, mafunzo ya ujuzi kwa sasa hivi, kwa maendeleo tulionayo katika wimbi la mapinduzi ya nne ya viwanda, watoto wetu wanahitaji nini? Kwa maana hiyo tunajenga vocational schools kule waliko. Kwa mfano sasa hivi tuna mradi wa kujenga vocational schools 64 katika kila wilaya ya nchi hii kutakuwa na vocational schools. Lakini pia tuna folk development schools ambazo hizi zinapokea wanafunzi ambao wamedrop darasa la saba au form 4 na wanakuwa wanafundishwa elimu mbalimbali ya ujuzi, skills development, ili waweze kupitia mikopo niliyosema hapa inayotolewa na halmashauri zao waweze kuchukua mikopo na kuweza kujiajiri wenyewe. Lakini kubwa zaidi tunalolifanya ni rural electrification. Tunapeleka umeme vijiji vyote ili wanafunzi waweze kusoma vizuri kwanza, waweze kufanya practical zao kwenye vocational training, lakini pia waweze kufungua shughuli zao za kujiajiri kule waliko, badala ya kurush kuja mijini au kutaka kuingia tamaa kwenda Ulaya kutafuta green pastures. Tunajitahidi kuprovide kila kinachokuwa lazima ili wabakie hapa. Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Nation watching the unthinkable happen.
Fundisho kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.